Kutokea +255 DSM Tanzania. Hii hapa inaitwa tztime Onlinetv. Myself naitwa Jaden Rasta, behind the camera amekaa Director Tanda. Na leo tuko na Otile Wite. Ukoaje?
Fresh kama kawa.
Good, good. Naona umependeza kama kawaida.
Kawaida, ndo kawaida yangu.
Kuanzia juu mpaka chini umevaa shilingi ngapi? Kumkadirio haraka haraka.
Kama 300,000, 300,000.
300,000? Za kibongo bongo hizi au kuna tatu nyingine?
Ya, hapa nimevaa kawaida tu.
Kwa hiyo hapa kipi kimekosti kuliko vingine vyote?
Ya, nadhani koti.
Okay. Nadhani Tanzania wengi wamejua kwamba niko na Otile Wite, lakini wanataka kujua Otile Wite anafanya vitu gani.
Mimi nafanya muziki, matangazo na baadhi ya vitu. Ya.
Muziki wa aina gani?
Trap.
Trap.
Ya.
Okay. Kuna ngoma ngapi hadi sasa hivi?
Ngoma ziko nyingi ila bado hazijatoka.
Kuna majina mengi tunafahamu yanakuwepo, lakini kwa nini umeamua kujiita Otile? Kuna undugu wote kati na Otile ambaye tunafahamu sisi labda?
Jina Otile natumia ni majina ya nyumbani. Otile pia ni brother yangu. Yeah.
Mmeshare yani kwamba ni watoto wa tumbo mmoja au baba mmoja au binamu, inakuwaje?
Nao tumeshare baba.
Umewahi kuonana naye?
Ndio naye kuna siku ila alikuwa busy kidogo, mishe fulani ya.
Tarehe 22 ya mwezi wa kwanza katika mtandao wako wa Instagram ulipost picha ambayo inakuonyesha una tattoo ya Poshy Queen. Kipi kilikuvutia hasa ukaamua kuchora ile tattoo?
Ya, ni mapenzi tu ambayo niliamua kuchora kwa sababu ni mtu ambaye nampenda.
Okay. Kuna tattoo zinachorwa nyingi, kuna fake na original. Wewe kwako ni fake au ilikuwa original kabisa?
Mi huwa sifanyi vitu ambavyo fake, OG mzee.
Basi tunaomba tuione hata kwa manufaa ya watazamaji ambao wanakuangalia.
Yeah.
Bwana mpenzi mtazamaji, kama unavyoona ndio tunaenda kuonyesha ile tattoo ambayo amechora mlimbwende Poshy Queen. Ndio hii hapa. Yenyewe kabisa hii. Of course umetisha sana brother. Kwa mwaka 2019 ni mwaka ambao wanakuambia mtu ukishindwa kufungua milango ya mafanikio basi pita hata dirishani. Wewe una malengo gani kwa huu mwaka?
Malengo yangu makubwa ni kuwafurahisha mashabiki zangu. Cha msingi wasubiri vitu vizuri. Sipendi kuongea sana, napenda vitendo zaidi.
Okay.
Yeah.
Tanzania kiujumla, unajua ukipita kwenye nyumba 10 basi 7 zina wasanii. Unajua hilo?
Yeah, naelewa.
Sasa kuna kipi cha ziada kwenye muziki wako kikawashawishi wa Tanzania wakujue?
Yeah, ni kufanya vitu vya tofauti, ubunifu zaidi, yeah, vitu kama hivyo.
Okay. Chochote cha kumwambia Poshy kama anakutazama kupitia tztime Onlinetv right now?
Yeah, labda cha msingi ambacho sijakizungumza, Poshy ni mwanamke fulani ambaye ni mtu wa kujiongeza, ni mtu mwenye akili pia, ila labda nampenda sana, yani nampenda sana.
Kipi kimekuvutia kwake?
Yeah. Yani kutoka moyoni tu, yani sio sababu, yani ni mapenzi tu kutoka moyoni.
Sio kwamba leo pagawa na shape kama wenzetu. Unajua Poshy ni mwanamke ambaye ana shape matata sana, ina maajabu yake ukimwangalia.
Hapana, sio shape. Mimi nimependa the way alivyo, kila kitu.
Okay. Una management?
No, bado sina management.
Kwa hiyo una mpango gani sasa hivi?
Sasa hivi company, ningependa nipate company kama kuna mtu anaweza kanisimamia fresh.
Kama kijana hadi ulipofikia sasa hivi unajivunia nini?
Kutunza wanaume wangu.
Kutunza wanaume wako. Unamaanisha nini ukisema kutunza wanaume wako? Hatuelewi.
Yaani sijawahi kufanya mapenzi toka nizaliwe.
Ya kweli hayo?
Yeah, serious. Mimi ni mtu mwenye misimamo sana. Katika idadi ya wanaume Tanzania, naweza nikasema mimi ni mwanaume ambaye na misimamo sana.
Simama.
Yeah.
Kwa hiyo hilo ndio unajivunia katika ujana wako kama Otile Brown.
Yeah, hilo pia najivunia, naweza kukumbana na changamoto. Yeah.
Kwa manufaa mashabiki wako ambao wanakutazama kupitia tztime Onlinetv, wakitaka kukupata kwenye mitandao ya kijamii wanakupataje?
Na nicheki Instagram yangu Otile Wite, atanifollow Otile Wite bila underscore.
Okay.
Yeah.
Namba za simu, maybe Gmail.
Ya Gmail rafaelida benedicto@gmail.com
Namba za simu.
0673006105.
Okay. Na mpenzi mtazamaji, huyu hapo alikuwa ni Otile Wite, tumepiga naye story mbili tatu. Ili usiwe unapitwa na exclusive interview kama hizi hapo, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ambayo itakuwa inakuleta moja kwa moja kuwa mtu wa kwanza kutazama kile tunachokuwekea.